Ninayo furaha tele moyoni mwangu kukutana nawe tena mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Open Mic za Didas TV. Naitwa Machumbe Etongano Lami Kristali, mtekelezaji wa vipindi vyako. Leo tuangazie usalama milimani mifupi na mirefu mwa tarafa za Fizi na Mwenga, ambako kwa mujibu wa taarifa zinazochujwa ni kwamba operesheni zinaendelea kuwasaka waasi wa Twirwaneho Red Tabara ambao wanaungwa mkono na AFC M23 kupitia serikali ya Rwanda. Baada ya kuripotiwa kwa mapambano Jumanne Aprili mosi mwaka 2025 kati ya vikosi vya wazalendo vinavyoungwa mkono na jeshi la FARDC na waasi wa Twirwaneho huko Lusuku na Mulima, Kamanda Ngoma Nzito ametaja kuendeshwa kwa operesheni za kasi huku akitishia kuelekea kusonga mbele kwa operesheni zake hadi kuulenga kukomboa mji wa Minembwe.
Jambo jambo bwana journaliste, ni Delphin Kalembe Ngoma Nzito, komanda force wa Biloze Bishambuke. Minembwe tuko na vision mpaka tuwasili Minembwe. Yule sema hata manejidanganya eti anakuja na nguvu zaidi, hakuna nguvu ambazo zitakazoshinda wazalendo halisi. Sisi tutapambana hadi mwisho. Wasiporudi nyuma, fire ni fire, mpaka tupambane tuingie Minembwe.
Kamanda Delphin Kalembe Ngoma Nzito ameongeza kwamba hakuna adui atakayetoboa kushuka milima kwa malengo ya kuiteka miji ya Fizi Centre na Baraka, maana atakungutwa vipasavyo kwa sababu njia zote zimefungwa na vikosi vya wazalendo.
Na hivi saa hii ya leo moto iko Kakangara, tuko tunapambana Kakangara kabisa. Moto ni mwingi, furahi ni kidogo, na hatuna muda wa kurudi nyuma, ni muda wa kupambana na adui. Yule adui anayejidanganya eti atashuka kubarabara, aingie Fizi, aingie Baraka, ni ongo mtupu. Kwa kuingia kwake sijui, ila tunajua kama tutakadiriana hadi mwisho.
Kamanda huyo amehakikishia raia kuwa watulivu, maana operesheni za kuuteka mji wa Minembwe zitaendeshwa hivi karibuni.
Hivi tunafungula operasio ya kuingia Minembwe, hatuna tena muda wa kurudi nyuma, hatuna tena muda wa kubabaika. Heri kufa kuliko kufezeka. Tuko na muda wa kupambana na adui mpaka mwisho. Wale wote wanaojidanganya eti tutaweza banduka, hatuwezi tukabanduka hata siku moja. Asante kwa hilo, tunawashukuru sana.
Licha ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutangaza kuendeshwa kwa mazungumzo ya moja kwa moja na waasi wa AFC M23 tarehe 9 Aprili ya mwaka huu, vinara wa wazalendo waendelea kutaja kutohusika na mazungumzo hayo, huku wakihapa kuendelea na operation zao kwa mazumuni ya kukomboa taifa, ikiwemo mji wa Goma na Bukavu, miji mikuu ya mikoa ya Kivu Kaskazini na Kusini ambayo inaikaliwa kwa sasa na waasi wa M23 ambao wanaungwa mkono na jeshi la Rwanda ambalo lipo chini ya uongozi wa Rais mdikteta Paul Kagame. Hadi hapa mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Open Mic za Didas TV, sina la ziada katika makala hii ya usalama milimani mirefu na mifupi mwa tarafa za Fizi na Mwenga, na kuomba tukutane tena panapo majaliwa, nikikutakia kila la fanaka popote unapopatikana mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Didas TV. Kwa heri.